Jimbo la Afar kaskazini mwa Ethiopia linakabiliwa na ukame mkali kuwahi kushuhudiwa katika historia yake. Maelfu ya watu wameathirika vibaya, ikiwemo katika kijiji cha Kori ambako sasa UNICEF imechukua hatua ya kuwasaidia wakazi walio hatarini zaidi kama Zara, mama anayejitahidi kufanya kila awezalo kuwapatia maji na chakula watoto wake. Na asante kwa mfuko wa dharura wa Umoja wa Mataifa CERF. Sasa pampu ya kusukuma maji kwa kutumia paneli ya sola imewekwa kijijini hapa ili kukabiliana na changamoto ya maji inayosababishwa na uhaba wa mafuta. Zara anasema.
Duma dusugeni
Kabla ya pampu hii tulipata shida sana kutokana na ukata wa mafuta. Ili kuweza kununua mafuta, waendeshaji wa pampu iliwabidi kwenda Semera, zaidi ya kilomita 130 kutoka hapa.
Awai
Wakati mwingine tulikuwa tunakaa bila maji kwa siku moja ama mbili, lakini tangu walipotuwekea paneli za sola tunapata maji kila wakati, hata wakati wa jua kali.
Mradi huo wa UNICEF sasa unawanufaisha takribani wakazi 10,500 ambapo 4,500 kati yao wanatoka katika vijiji vya jirani. Mbali ya watu, UNICEF imejenga pia mfereji mkubwa wa maji ili kusaidia mifugo kunywa, wakiwemo ng'ombe na mbuzi. Na haya ni matumaini makubwa yaliyoletwa na UNICEF kwa jamii hii iliyoathirika vibaya na ukame.